Chama cha wafanyikazi wa miwa na viwanda kimesitisha mgomo wa wafanyikazi wa viwanda vinne vya sukari vilivyokuwa vya serikali na ambavyo kwa sasa vimekodishwa. Katibu wa chama hicho Francis Wangara pamoja na mwenyekiti Benard Wanyonyi wamesema kwamba uamuzi huo umetokana na mazungumzo na viongozi wa COTU waliowataka kutoa nafasi kwa mazungumzo na shinikizo kwa serikali kulipa madeni ya shilingi bilioni 20 wanazodai wafanyikazi. Aidha, viongozi hao wamesema iwapo jitihada za COTU hazitazaa matunda, watatangaza hatua kali zaidi ili kufanikisha mchakato wao.
Nafasi yenye COTU Secretary General ameomba tumpe ili tuone anaweza kutusaidia namna gani. Kuna majadiliano, negotiations zinaendelea. Tunajaribu kuongea na viongozi wengine, tunajaribu kuongea na serikali. Kwa hivyo tunaomba viongozi wale wenye wako katika hizi viwanda wa union, tunaomba na wafanyakazi wetu kwamba mgomo wenye tulikuwa tumepanga ufanyike kwa sababu ya we are affiliates to COTU. Tunawaomba kwamba waelewe, tutaendelea kuwasiliana nao, tutaendelea kuwapigania. Tuko kwa transition committee sisi kama viongozi wao.
As we speak, we are in the process of finalizing calculations and finding the figures that are supposed to be paid to the workers before 30th of October this year. Before this process started, we had a memorandum of understanding. And in the memorandum of understanding, we captured the issue of arrears that were supposed to be paid to the workers.